Inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Hii hapa ni Mbavu TV na kwa leo kuna mimi mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera kiwepo Mchina Mweusi. E bana, kwenye screen yangu hapa nakuletea mtu mkubwa sana hapa ambaye anafahamika kwa jina Ebonde. Ebonde mtu ambaye aliwahi kufahamika kwamba kafariki, ila kwa leo ameonekana kwa maeneo hapa kwetu. Ngoja tupige story moja mbili tatu na yeye hapo. Tutakwenda kufahamu kile kitu ambacho labda pengine kilikuwa kimempelekea yeye kupostiwa kwamba kafariki na alikuwa wapi, alikuwa anafanya kazi gani huko alipokuwa. Inakuwaje baba?
Salama mtangazaji.
Poa.
Uko poa?
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Ugudi.
Yes.
Naona umenawili.
Kawaida yangu.
Labda ungetuambia siku ya leo unaionaje kwanza?
Siku ya leo naiona najisikia furaha na raha kukutana na ndugu baada ya kupostiwa kwamba nimefariki na kujikuta kwamba tumekutana tena, wanandugu kweli wamejaa na furaha, na mimi pia nikiwemo na furaha kubwa ya kuja kukutana tena na ndugu zangu.
Ya kitu hiki hapa kiliwaga kuwa ngumzo sana wewe kupostiwa kwamba umefariki, ila kwa leo tumeshangaa kuona umekuja kwa maeneo ya hapa kwetu. Ungetuambia ulikuwa wapi kipindi hicho ambacho watu walikuwa wanafahamu kwamba umefariki?
Mimi waga mara nyingi sana nafanya kazi zangu za kutembea hapa na hapa kwa ajili ya kutafuta riziki kupitia kazi zangu za uganga wa jadi. Yes, mi ni mganga wa jadi na baada ya kuwa nilitoka nje ya kambi kule, nilienda kukutana na changamoto kidogo ya kazi zangu. Unajua kwenye sifa za mtu ndo panapo majaribu ya mtu. Baada ya kutoka nilipoenda sehemu fulani tukakutana na majambazi wakatuteka kule tulikokuwa tunaelekea, hatukufika tena. Baada ya hapo wakachukua simu wakaanza kutafuta baadhi ya ndugu zangu, baadhi ya namba za ndugu zangu waliokuwemo kwenye simu yangu, kuwapigia kwamba ndugu zenu wamekufa, wamefariki wote, wamefanya ajali na gari. Kwa hiyo kila aliyesikiaga au kila aliyepigiwa simu hiyo alipatwa na mshtuko, na ndivyo habari ilivyozagaa hivyo kwamba nimekufa. Lakini baadaye tukawa tumeachiwa kule porini tulikokuwa tumetekwa.
Labda tufahamu kitu hapo kwa jinsi ambavyo mlivyokuwa mmeshikwa na majambazi, labda kulijitokeza mtu ambaye alikuja kuwatetea ama kutoa fedha ili kwamba mwachiliwe au vipi?
Amna, walitusachisachi tu kidogo tuliokuwa nayo, wakawa wameridhika nayo, wakatuachia huru, tukapigwa pigwa pale, lakini baada ya hapo tukaachiwa.
Je, kitu kama na
Tulifanya kama siku mbili tuko porini, lakini kwa neema ya Mungu na mababu basi tukawa tumenusurika kifo, tukatoka.
Tukiangalia kwenye sehemu ya maisha yako, jinsi ambavyo umeshaishi maisha yako yote, kitu kama na hiki ambacho kilikutokea kwenye safari hii hapa, ikisha kutokea au vipi ndio ilikuwa mara yako ya kwanza?
Yes, ishagawahi kunitokea. Kuna kipindi kabla ya kuja ukimbizini niliwahi kuwa mkaaji wa Baraka katika Kivu ya Kusini wanahitaji wanasema ni mkoa wa Kivu ya Kusini, tarafa la Fizi, jijini Baraka pale ndo nyumbani maskani kwangu. Nilikuwa naishi vizuri tu, lakini baada ya sifa zangu kuwa nyingi za kazi zangu, wenzangu na kazi wakanionea gere, wakanitumia watu wakuja kuniua ndani mwangu. Ndicho kilichonifanya mimi niweze kuwa mkimbizi kwa leo nilivyo kama mkimbizi. Yaani kitu kama hicho nadhani ni changamoto za katika baadhi ya sifa zangu. Kuna watu huwa wapo nyuma ya kutokuzipenda sifa zangu.
Tukiangalia kuna watu ambao bado wana imani ya kuwa kwamba wewe ulifariki, ila kwa sasa upo hapa kwetu. Kwa vile ambavyo upo mtaani, unakuwa ukitembea mtaani, watu wakikuona, unaona wanakuwa wanapitia hali gani wakikuona?
Kwanza katika baadhi ya wengi ndani ya familia walikuwa wameshajua kwamba nilikuwa nimetekwa na nimepatikana. Kwao msiba ulitanduliwa kabla ya siku zile za kusambaza msiba. Kwao walijua kwamba mimi nipo baada ya kutoka kule tulikokuwa tumetekwa. Lakini baadhi ya watu ambao wenye hawakuwa wamefahamu kwamba nipo mzima, walikuwa wananiona na naona kama kidogo wanapatwa na mshtuko.
Kwa leo nimefika store, nimetembelea maeneo ya store kwenda kupokea. Kwa kweli watu walishikwa na mshangao sana kuniona Vicarius tena nikiwa mzima. Yeah.
Bwana, inakuwa ni kitu cha kushangaza sana mtu ambaye unasikia kwamba alifariki ila kwa sasa unamuona watu wanakuwa wanahisi kwamba ni msukule, ila kwa vile ambavyo bado wewe ni mzima unakuwa unapitia hali gani vile kwa kuwapa kama ushauri, wafahamishe kwamba wewe bado upo mzima kwa wale watu ambao walikuwa ni watu sio watu wa familia?
Yeah, mimi kwa upande huo naweza nikasema kwamba nipo mzima na wasinifikirie kwamba mimi ni msukule. Hivyo hivyo pia niseme kwamba karibuni sana ndugu zangu katika himaya yangu, kwa maana nimekuja na nguvu mpya, kasi mpya, spidi za ajabu ajabu alizokuwa anazisema ndugu yangu marehemu bwana Mzee Majuto. Kwa mimi ni mganga wa jadi, na katika baadhi au katika sifa ambazo ninazo mimi, watu walikuwa wanataka sana nisikike kwamba nimekufa kabisa nisionekane tena, kwa sababu nimewaharibia watu wengi sana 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 baadhi ya mambo yao, ikiwemo wenzangu na kazi za uganga, kwamba huyu bwana mbona yuko moto sana, amekujaje huyo, mbona angekufa basi sisi tuendelee na kazi zetu, kwa sababu sehemu nilipo mimi hamna mganga yoyote mwingine yule anaweza akapata watu na anaweza akatibu kama ninavyotibu mimi. Kwa hiyo inakuwa kidogo inawasumbua sana waganga wenzangu, lakini niseme tu kwamba tupo pamoja na mimi natakaga sana kuishi na watu vizuri, kwa sababu mkubwa ndugu, mtoto ndugu, waganga wenzangu ndugu pia, lakini kilichomo ndani ya nafsi ya mwenzio huwezi ukakitambua. Ila naweza nikasema kwamba ndugu zangu, hizi ni kazi na ni nyota. Nyota ya mtu huwezi ukaibadilisha hata kama iweje. Sio mimi ninayetaka niwe na sifa nyingi sana kuliko wewe ambayo labda ulikutaniwa katika sekta ya uganga. Ni Mungu ndo anataka aniinue. Kwa leo kwangu, kesho unaweza ukainuliwa pia na wewe. Kwa katika hali ya mapendo usimfurahie mwenzio kupatwa na shida. Kwa hiyo nilivyopatwa na shida kuna watu baadhi walifurahi. Kwa hiyo niseme tu tusitegemee, tusifurahii shida za wengine kwa sababu ya furaha yako wewe. Hapana. Kwa sababu mgawaji ni Mungu. Leo ananigawia, kesho atakugawia pia. Kwa hiyo turizike na maisha yetu.
Ya, wanasema mpaji ni Mungu.
Yeah.
Ya, lakini tukiangalia kwenye sekta ya mambo ya asili asili unakuwa ni mtu ambaye unakuja kikali sana, unakuwa ni mkali sana. Tukiangalia hapa nyuma ulikuwa unaitwa Ebonde ila kwa sasa hivi unajiita Vicarius. Inakuwaje kwanza ujiite Vicarius?
Mimi hilo jina sio mimi nilijipa, isipokuwa baada ya kuingia kwenye mambo yangu walinichagulia jina la kuniita. Kwa baada ya kuwa nilivyozaliwa mimi kwanza niliitwa kwa jina la Ebonde. Ebonde maana yake familia. Jina langu la kizalikio hilo. Lakini baada ya kuingia katika hii sekta ya hizi kazi zetu za uganga wa jadi, unajua kila mtu ana chumba chake anapitiaga. Mimi katika vyumba nilivyopitia walinichagulia jina, wewe unastahili uitwe Vicarius Filii Dei. Ina maana ni jina ambalo linatokana na maneno ya Kirumi. Ina maana Warumi wanasema Vicarius Filii Dei, Vicarius Filii Deis. Ina maana ya kwamba ni mwakilishi au balozi wa mwana wa Mungu hapa chini ya jua. Sasa katika yale maherufi ya Kirumi kuna ina tafsiri pia namba pale. Yani kila herufi ya Kirumi inasema namba. Kuna moja inaandikwa kama E, kuna tano inaandikwa kama V, kuna sita inaandikwa V na E. Ile wanaita hiyo E wanaita I katika Kiingereza. Sasa Kwa jumla ya jina langu hilo la Vicarius Filii Dei, walikuja kukutanisha hayo maneno kwa mahesabu, ikapatikana hesabu ya 666.
666.
Yeah. Kwa hiyo katika hizo herufi au hizo namba ndo waliweza kunichagulia, ndo inanistahili katika kazi yangu. Ndo maana nyota yangu naionaga kila siku nikiwa hapa, mi ni kama mti wa muhogo. Nikifika Nyarugusu nimeota.
Umeota.
Nikifika Kigoma nimeota. Nikifika Bujumbura nimeota. Nikifika Dar es Salaam nimeota kama mti wa muhogo. Ina maana jina langu linanifanana popote, maisha yapo.
Pote maisha yapo.
Yeah.
Ila licha ya kuwa sasa hivi upo mkali sana, labda watu wanaweza kuwa na maswali kujiuliza vile ambavyo ulikuwa umefahamika kwamba umefariki, labda wewe ulikuwa umeenda kuongezea nguvu ili uje kiaina nyingine, kwa uje na ili jina lako la Vicarius. Labda unaweza kuwa na neno moja kuambia watu ambao wana mafikirio kama na hayo.
Hapana, sio kitu kama hicho cha kwamba nilikuwa nimeenda kuzimu au nilikuwa nimeenda wapi ndo ikasemekana kwamba nimekufa. Nguvu ndio niko nazo na zimekuja kwa kasi ya ajabu kabisa, kwa sababu baada ya mimi kufahamika kwamba nimekufa na ukweli ukawa kwamba nilikuwa nimetekwa, wale watu wa chumba changu, ina maana wakubwa zangu wa kazi, waliniita wakaniosha upya, wakaniambia bwana, mbona hichi kitu sio sawa. Kwa mtu mwenye jina kama hili na mwenye vitu vikubwa kama wewe unatakiwa ukae vizuri.